Nakwambiaje, mpaka sasa hivi tumeshampata nani, mwanasheria nguri, tumemlipa shilingi milioni 2.
Hakuna.
Amesema hii kesi inaisha.
Ashindwe.
Pata sidiria, sidiria, sidiria,
Anajiita
Punde si punde ikatokea
sidiria,
Mpimbwe nani sijui huyu
kutokea.
majirani, sidiria.
mwanasheria wa.
Nyonyo kubwa tulifanya saa 6, sidiria zinazobana, sidiria.
Sasa wakati tunampa ile hela huyu mwanasheria samahani kidogo.
Who are you?
Unanikumbuka?
Sheria, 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 sheria.
Mimi ni mtu mzima samahani. Mimi ni mtu mzima, sheria wakati tangu kule nasikia sidiria.
Sawa. Ah, sheria nilikuwa nasema sheria.
Sidiria.
Mimi bwana, mimi sheria nasambaza nyumba kwa nyumba kwamba sheria sheria kwa makosa ya madai 100,000, kwa makosa ya jinai 200,000, kesi ya uhaini jitegemee.
Wewe hebu niachie kelele tangu kule nasikia wewe unisikilize. Tumekupa shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Milioni 2 ndio ya sheria nani kesi yenu.
Milioni 2 kwa ajili ya nini? Ukasemaje?
Mtu ukasema kwamba hamna shida kama wewe umebakwa.
Sijabakwa. Ukasemaje mwanzoni?
Nikasema mimi nacheza nayo vizuri ehe.
Unacheza nayo. Tukakwambia kuna mashahidi, ukajibuje?
Sitaki hata shahidi. Nakumbuka nilisema sitaki shahidi
Kwamba utacheza nayo wewe mwenyewe mwanzo mwisho. Sasa
nikasema mimi ni mwanasheria nani, mwanasheria unga kwamba chapati mimi, donati mimi.
yani wewe ngano kila mahali upo.
Si ndio eh? Sawa ndo.
Haya sawa, bibi sidiria unauza?
Hapana, nauza sheria. Yaani hapo sheria sheria.
Wewe utatoa hela sasa hivi. Nimesikia hii nini?
Ah, okay. Hizi bwana mahakamani kuna muda sheria inakaa zaidi, anasema wewe jinsia gani? Tunahama kidogo jinsia, mwanamke waga anapunguziwa kidogo kesi. Mwanamke akiwa mfano nani anapunguziwa miaka bwana, hata nisiongee sana bwana. Hujui mambo ya sheria. Tukutane mahakamani nikusaidie.
Hebu acha ujinga ba.
Okay.
Wewe naomba hela, naomba hela yangu.
Ninakubeba hubebeki.
Usibebeki kwenye hili, naomba hela yangu. Hiyo hela ina kazi nyingi.
Ndio nakwambiaje?
Kumbe we ni winga, sijui winga unauza masidiria, unasema unauza sheria, unauza sheria gani inatembezwa hivi kama nyanya au kitunguu?
Hapa. Yaani bongo nyewe tutachelewa bongo.
Yaani kucheka kusikitika, hiyo haimaanishi kwamba hutotoa hela yangu, utatoa.
Yaani wakatupa kibwana walishatupita basi tu.
Eh?
Yaani sheria uelewi kwamba inaweza kasambazwa mtaa kwa mtaa, ndio maana nasema sheria ifike kwa watu. Mimi hapa nawasambazia. Huyu mama nimemsovia kesi yake sijui.
Nisikilize, nisikilize. Hebu naomba nisikilize. Mimi nakuheshimu sana.
Sawa. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Hapa na jinadi kwanza nimepata mwanasheria mzuri, kumbe sio mwanasheria.
Basi sikiza, sikiza, sikiza.
Wewe ni winga unauza masidiria.
Kuhusu uzuri mimi mzuri we, mimi wanawake wote wananitaka.
Sizungumzii wanawake.
Ah, okay, sawa.
Tunazungumzia kwenye habari za sheria, ulijifanya ni mwanasheria mzuri, kumbe ni mjinga.
Hapana, it's okay, sawa. Nitakupatia ka kesi kamoja utasababisha hata mtaani hapo nikafanya kama ofa, nitakasovu tu.
Wewe acha upumbavu, acha upumbavu, acha upumbavu.
Ako naanza ako tena nakasovia nje ya mahakama pale pale naimaliza.
Sasa nje ya mahakamani nauza mahindi mimi.
Mimi namaliza tu pale nje pa asamehewe kote.
Hebu nisikilize. Aya.
Ah, ndo nakwambia hivyo.
Mpaka sasa hivi nalaumiwa, sijaleta nani white skim wall put, nyumba inarika. Mke wangu alitoa bare hela kwa ajili ya kununua nani gypsum board za Magic Builder, alafu
Sawa, okay. Anafungwa, anafungwa, anafungwa hivyo. Atakwepa, anafungwa mke wako, ndio. Si ndio mnataka mtengane, si ndio?
hivi wewe ni punguani. Pesa za gypsum board.
Huu tunamfunga.
Sijui umeelewa?
Ehe.
Kwa ajili ya kuweka kufunga gypsum board ndani ya masaa 6 hata ikiungua ipati moto.
Wachomoe ibara, ehe, sawa. Masaa 6, sawa. Ehe, sawa.
Haya hapo unachangua nini?
Na hapa nangai ibara hapo tunamfunga mkeo, anawekwa ndani. Lakini haijalishi ni nani kwako, ni anawekwa ndani. Sheria ni msumeno, inakata pande zote.
Wewe umenielewa vizuri?
Kesi imebadilika sasa, sio ile ya kubaka. Tunaingia kwa kesi ya ujenzi.
Hivi wewe ni punguani wewe?
Sio mimi.
Sio punguani.
Mimi Mpimbwe.
Nimekwambia hivi, hata ukiniambia Mpimbwe nimekwambia hivi.
Sawa.
Nimechukua pesa, sawa?
Sawa.
Tulikuwa tunamaliza nyumba yetu. Sijui umeelewa?
Sawa.
Kwa kununua white skim wall put kutoka Magic Builder na gypsum board.
Magic Builders ndo tuwaweke ndani.
Hivi Magic Builder unawajua wewe?
Kama ameukosea mimi haijalishi. Sijui nikoje.
Jamani, sio Magic Builder. Ukoje nini wewe punguani? Nimekwambia Magic Builder ndio anahusika na vifaa vya ujenzi.
Oh, hivyo ndo tuvifunge sasa vifaa vya ujenzi, tuvifunge tuviweke ndani wao.
Hivyo wewe ni punguani?
Nimesema naitwa Mpimbwe.
Anakuuliza ni punguani?
Narudia tena, situmii hicho kilevi.
Goodbye.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?